Hatimaye wanafunzi wa Tanzania ambao walikuwa wamekwama katika chuo kikuu cha Sumy au katika mji wa Sumy uliopo nchini Ukraine wameanza safari ya kuondoka huko, na hii imekuja baada ya serikali mbili za hizi nchi zilizopo katika mgogoro huu, Ukraine pamoja na Urusi, kukubaliana kutoa wanaoita evacuation corridor, ambapo katika miji ya Sumy na mingine wananchi wanaweza kuondoka katika maeneo hayo. Hii ni kutokana na kile wanachokiita ni ceasefire, yani mapigano yamesitishwa kwa muda ili kutoa nafasi kwa raia wa kawaida, civilians, kuondoka katika maeneo hayo. Sasa vile vile hizi hapa ni video ambazo SNS zimezipata exclusively kabisa za Watanzania ambao wapo katika mji huu wakiwa ndio hivyo wamefungasha mabegi yao wakiondoka katika mji huo. Hebu tazama ilivyokuwa. Hii ni habari njema sana kwa sababu kiukweli wamelia sana kuweza kuokolewa huko.
Ni yake msikie niongee kwanza, mtalalamika baadaye. Sawa? Baada ya Nigeria tunaenda Kenya. Ndani hapa. Lakini tunaungana kwanza nisikilize na alo, chukua watu wanakuwa hapa tu. Wengi, sawa? Sawa? Wanaume na baadhi ya kila tutagawana kundi hili kundi, lakini kundi utakalopewa mwache mwenzako. Ndio mtakaoingia wote kwenye treni. Hatujui kwenda kuwaje. Sawa? Hapa tutagawana wanaume na wanawake. Wanaume hakika wao ndio kundi lako. Fika huko Poltava, hatujui taingiaje, hatujui kuna kundi gani, hatujajua. Pakiwa na mpangilio mzuri tutaingia kwa pamoja. Hakijakuwa mpangilio mzuri, chukua kundi lako unaingia nalo kwenye treni. Umeelewa? Tunaanza. Salo. Salo linakuwa na wapi? Wewe umeelewa? Na Hussein, ndio. Wangapi hao? Watano. Jamani, mnakuwa na mmoja ndani nusu juu. Mnajua?
Tunaona tujendame.
Tunaenda tena. Watu hapa tano nakuchagulia. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa wanaenda.
Mimi niko hapo.
Tunakwenda tena. Tunakwenda sawa? Ni wawili huko. Moja. 2, 3, 3, 4, 5. Sawa? James, kundi lako James. Kundi lako hili. Hili hapa.
Nendeni.
Sawa sawa. Haya pichu. Sawa. Haya twende. Mela. Kiongozi wako ni nani? Nendeka. Nendeka. Ndugu yako hii. Sawa. Saba. 1, 2, 3, 4, 5.
Kila mtu ashajua kundi yake.
Jamaa, kesho.